Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaingia katika maudhui muhimu sana ambao kwamba inatakaniwa kufahamika katika jamii yetu hii ya sasa, ambao kwamba ni athari ya neno. Anapokea al-Imam al-Baihaqi katika Shu'abul Iman kutoka kwa Abu Juhaifa radhiyallahu anhu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ayyul a'mali ahabbu ila Allah, ni amali ipi inapendekeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, huwa hifdhu lisan, amali ambayo kwamba anaipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuhifadhi ulimi. Yatakaniwa tuhifadhi ulimi wetu, tuchunge ndimi zetu kabla hatujazungumza neno lolote. Tunaweza kudharau tukaona neno ni dogo, lakini athari yake ni kubwa sana. Kwa kupitia neno anaingia mtu katika iman na anaingia mtu katika kufru. Kam fil makabiri min katili lisanihi kana tahabu liqa'ahu al-akran. Ni wangapi kati walozikwa katika makaburi walikuwa wakiogopewa, lakini kwa kupitia neno tu ndo anatuambia ihfadh lisanaka ayuha al-insanu la yandaghannaka innahu thuban. Kama anavyosema al-Imam Shafi radhiyallahu anhu, hifadhi ulimi wako ewe mwanadamu, usije ukakuuma. Hakika ulimi ni thuban, ulimi ni nyoka. Ulimi unaweza kuleta maafa makubwa sana katika jamii. Na hivi sasa ni wangapi wamekatana undugu? Ni wangapi wamekatana urafiki? Ni majirani wangapi hawapatani kwa sababu ya neno tu, neno moja tu, lakini maafa yake ni makubwa sana. Neno ni nur, mwangaza, na neno pia ni dhulma, ni giza. Khuturatul kalima, hatari ya neno. Anapokea al-Imam Bukhari katika sahihi yake kutoka kwa Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal abda la yatakallamu bikalimatin min ridwanillah la yulqi laha bal yurfa'u biha darajat, wa innal abda la yatakallamu bikalimatin min sakhatillah la yulqi laha bal yahwi biha fi jahannam. Na katika riwaya al-Imam Tirmidhi anatuambia yahwi biha fi nari 70 kharifa. Anasema hakika mja atazungumza maneno, hajayazingatia maneno kama yale, hajayafanyia hisabu, hajayapatia uzito maneno kama yale, lakini madamu maneno yale yanamridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanamfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yurfa'u biha darajat, mtu kama yule atanyanyuliwa daraja kwa sababu ya neno. Na pia hivyo hivyo kinyume chake, utakuja kuzungumza maneno ambayo kwamba hayamfurahishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ambayo kwamba yanamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kauli ya kwanza tunaambiwa yahwi biha fi jahannam, utaingizwa katika moto wa jahannam. Na katika riwaya Imam Tirmidhi anatuambia yahwi biha fi nari 70 kharifa, utadidimizwa katika moto miaka 70. Kwa hiyo ikhwatal iman, ndugu zangu, yatakaniwa tuchunge maneno yetu kabla hatujaongea, kabla hatujazungumza lolote, tuyapime maneno yetu, tuweke katika mizani. Ikiwa ni maneno yenye kumfurahisha Mwenyezi Mungu tuyazungumze, ikiwa maneno hayamfurahishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuzuie ulimi wetu, ndimi zetu, tusiweze kutoa maneno kama yale. Ndio baadhi ya maulama katika hikma zao walikuwa wanasema, twatamani lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelitujalia tukawa na shingo kama ya jirafu, kama ya twiga.
Kwa sababu nini? Asema kwa sababu kabla lile neno halijatoka, wakati linataka kutoka tunalizingatia, ikiwa si neno la sawa tuweze kulizuilia. Hizi ndio fikra walikuwa nazo maulama. Na pia mzazi mmoja alikuwa na mtoto wake anataka kumpatia funzo, akamwambia, mwanangu, tafuta nyundo na msumari. Akachukua nyundo na msumari na mbao, akagongea msumari kama ule katika mbao, kisha akamwambia utoe, akautoa. Akamwambia unaona imebakia alama. Amwambia hivyo hivyo ni sawa sawa na neno. Unaweza kutoa neno ukaliona ni lepesi, lakini ukaomba msamaha, lakini athari bado itakuwa ipo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuchungeni maneno yetu. Waweza kusema neno tu, sema la ilaha illa Allah tuflihu, tafaulu. Na pia neno hivyo hivyo, waqalu ittakhadha Allahu walada, na wakadai Allah na mtoto. Neno hilo hilo limekufanya wewe umefaulu, umesema la ilaha illallah, na neno hilo hilo limekutia katika hasara. Ndugu zangu Waislamu, tuchungeni maneno yetu. Tukija katika Imam Ahmad, kutoka kwa Imam Ahmad katika musnadi yake anatuambia man salima nnas, yule ambaye kwamba watu wote watasalimika, min lisanihi, kutokamana na ulimi wake, wa yadihi, na mkono wake. Na ndio maana anasema salafu salih, lisanul aqili waraa aqlihi, ulimi wa mwenye akili, mtu ambaye kwamba ana akili hajisemei hivi hivi. Maanake yule anafikiria kabla hajasema na yule anasema kabla hajafikiria. Neno limekuja katika Qur'an pamoja na mushtakati zake mara 75 kiangalia katika Qur'an al-Karim. Kalima katika lugha ya Kiarabu inatokamana na kalm, maana ni jeraha. Jirahatu sinani laha tiamu wala yaltamu ma jaraha lisanu. Majeraha mengine yatibika, lakini jeraha ya ulimi haiungiki. Unaweza kumkata mkono wako na kisu, lakini hapo hapo baada ya muda, mashallah, ngozi yako ikarudi sawa sawa, lakini jeraha la ulimi haliwezi kuungika. Ukimpatia mwenzako neno likiweka athari katika moyo, ni ngumu sana kuungika athari kama ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kalimatu tayyiba sadaka, maneno mazuri ni sadaka. Haya ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatakaniwa tutoe maneno mazuri, tupeane maneno mazuri ili tuweze kupata sadaka. Tuchunge maneno yetu kabla hatujazungumza. Anatuambia al-Imam Abi Dunya, ana kitabu chake kizima cha itwa Samtu, ambapo kwamba ina hadithi 300 kuhusu inaelezea kuhusu kukaa kimya na fadhila zake. Tujaribuni kufuatilizia vitabu kama hizi ili tuweze kunufaika kwa elimu. Na hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Hii ni Mtoro TV.